Kana Thaburi 31 mũhari wa 4 nginya wa 8. Na nitasoma kwa Kikuyu, tafsiri kwa Kiswahili. Wacheni tuombe. Baba, ni asanti, asubuhi njema, ni wakati mwingine wa neno lako. Nitumie tu Jehova kama chombo chako, nisinene mapenzi yako yangu Jehova, bali ninene mapenzi yako. Mungu arehemu watoto wako wakionywa wakabadilika, wakifundishwa wakasikia, wakibarikiwa wabarikike. Sifa zote, shukrani zote ni kwa upande wako. Sisi wana wako tunahitaji tu baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba atakuamini, amen. Nimesema Psalm 31 verse 4 to 8 na nitasoma. Ndeithũkithia wabu-inĩ ya mĩtego ĩrĩa nyambĩirwo, amu we nowe hinya ũrĩa nyongagĩra. Ati Jehova akutoe kwa ile mitego yote umetegewa na maadui, kwa maana yeye ndiye nguvu zako. Jehova akutoe kwa ile mitego yote watu wamepanga. Jehova akutoe kwa ile mipango yote ya wanadamu, akutoe kwa mipango ya familia, akutoe kwa mipango ya maadui, kwa maana yeye ndiye nguvu zako. Ni wengi sana wanakutegea, wengi sana wanaangalia kuanguka kwako, wengi sana wanaangalia utafanya nini, wengi sana wanakuongea sababu kazi imeisha, lakini ile mitego wamekutegea yote Jehova akuondoe, kwa maana mipango yote ni yake. Wakati mtu ako kwa mashida, maadui wanamuongea, marafiki wanamuongea, wanasema wacha tuangalie atafanya namna gani, kwa sababu hiyo kazi alikuwa analiga nayo imeisha, kwa sababu hiyo kazi alikuwa analiga nayo imeisha, wacha tuone atafanya namna gani, kwa sababu huyo bwana amekufa, wacha tuone atafanya nini, kwa sababu ule mtoto alikuwa anatarajia atamsaidia ameharibika, wacha tuone atafanya nini. Jehova asikubali maadui yako akucheke ama akuongee kwa yale maovu yote unayapitia. Number 4, roho wakwa ndaiga moko-inĩ maku we Jehova, ati moyo wangu nimeweka kwa mikono yako, kwa sababu wewe ni Mungu. Mtoto wa Mungu, wakati unaenda kulala, weka moyo wako kwa mikononi mwa Mungu. Hata wachawi na waganga walio kinyume na wewe hawawezi wakatoa uhai wako kwa mikono ya Mungu. Ambia Mungu wa rehema, mimi nataka kulala, najua ni usiku ulio na giza na maovu kila aina, lakini moyo wangu nimeweka mikononi mwako, ili mpango wa kila adui usifaulu kwa maisha yangu. Ambianga Mungu ati moyo wako umeweka kwa mikono yake, kwa maana hakuna aliye na nguvu wa kutoa moyo wako kwa mikono ya Mungu. Mungu ndiye amekuumba, hata awe nani ama nani, yeye ndiye alifanya ukuwe hapa duniani. Kwa hivyo ukiweka moyo wako kwa mikono ya Mungu, hakuna aliye na nguvu ya kukutoa mahala pale. Roho wakwa ndaiga moko-inĩ maku we Jehova, nĩguũrĩirie o we Mũrungu ũrĩa wa ma, ati wewe ndiye Mungu wa ukweli. Kwa hivyo moyo wangu ama uhai wangu nimeweka kwa mikono yako. Wale maadui wananipangia wajue ati moyo wangu haiko mikononi mwangu, iko mikononi mwa Mungu. Kwa hivyo mipango yao yote itasambaratika, kwa maana Mungu mwenye kuniumba ndiye ako na moyo wangu. Wanaokupangia mtoto wa Mungu, waambie moyo wako uko mikononi mwa Mungu. Hata wachawi na waganga hakuna kitu watakufanyia. Hata maadui walele na wakeshe, waende kwa milima, wafuje nyungu, wafanye namna gani, hakuna kitu watakufanyia, kwa maana moyo wako uko mikononi mwa Jehova. Asifiwe Bwana. Wakati mashida imekupita, omba Mungu, mwambie aweke moyo wako mikononi mwake.
Hata waenda wapi ama wapi, wakienda kuomba huyo Mungu, yeye ndiye ako na moyo wako. Wakienda kwa waganga, pia moyo wa waganga iko mikononi mwake. Hakuna jambo lolote ile wataweza kukufanyia. Number 5, number 6. Arĩa manyambagira, arĩa marũmbũyagia maũndũ matarĩ kĩene, o arĩa marĩ o marĩa ma maheni rĩ, nĩ ndĩmathũire. Atĩ wale watu wanaongeanga maneno ya bure, maneno ya uongo, nimewachukia. Kusema ukweli, watoto wa Mungu, kuna wale watu wanakuwekelea maneno, kuna wale watu wanakutandika majina, kuna wale watu wanakudharau. Jehova amesema wale watu wanaongeanga maneno ya uongo na wachukia. Wale watu wanashughulika na maneno ya bure na wachukia. Ni wengi sana wanashughulika na maneno ya bure. Ni wengi sana wanaongea uongo kuhusu maisha yako. Ni wengi sana wanaona maono ya uongo kuhusu maisha yako. Asifiwe Bwana. Usifikirie hata maono watu wengi sana wanaona ikiwa imetokana na Mungu. Kuna maono ingine na kujanga ya chukizo. Yes. Wakati adui yako yeye mwenyewe ama mtu mmekosana, ni gumu sana uone maono mazuri. Kila wakati naona akikuua. Wakati mmekosana na mtu, kwa haya maono yote ataona, hata atakuja kwa mtumishi wa Mungu amwambie Bishop, nimeona dada fulani akinikimbisha na upanga, sababu kila maono anaona ni baya. Mtu akikuchukia hata maono ni baya. Asifiwe Bwana. Na mtu akikuchukia haoni kitu naweza fanya mzuri. Maneno yote atafanya mzuri namna gani, yote anaona ikiwa chumvi. Asifiwe Bwana. Mtu akikuchukia unakuwa chumvi, hautakuwa sukari tena kwa maisha yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi mtoto wa Mungu wamekuwa chumvi kwa maisha yako, lakini hapo awali walikuwa sukari. Haleluya. Kwa wale watu wanashughulika na maneno ya bure, Jehova amewachukia. Kwa wale watu wanashughulika na maneno ya ubea, Jehova anawachukia. Asifiwe Bwana. Number 7. Niĩ ũrĩa ndĩhokete, hiyo tu namba 6. Niĩ ũrĩa ndĩhokete no Jehova. Wale watu wanaongea maneno ya bure nimewachukia. Mwenye namwaminia ni Mungu tu peke yake. Waliongea uongo kuhusu maisha yangu, lakini Jehova hakuniachilia. Waliongea uongo kuhusu maneno sijafanya, lakini Jehova hakuniachilia. Kwa hivyo mwenye nimeaminia uhai wangu, mwenye nimeaminia maisha yangu, hata sio wazazi wangu, hata sio watu wetu, nimeaminia tu Jehova peke yake. Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu, watu wengine naona kwa nyumba ya Mungu kama uhai ama pipe za hewa zimepitia na huku chini yako, hata ikuwa futi nini 200 tungechipa na tutoe. Haleluya. Yes, ni vile tu oxygen ni vile. Ingekuwa pipe zinapitia chini, huyo ndugu yako naona angechipa kitambo sana na atoe juu na ikate. Huyo adui yako naona angepita usiku sana, achukue gasi hata kama ni ya futi 20 akate hiyo pipe. Naye Mungu ni nani? Oxygen is free. Asifiwe Bwana. Ati mwenye umeaminia moyo wako, sio bibi yako, sio bwana yako, sio watu wenyu, sio marafiki, unaaminia Mungu peke yake. Haleluya. Saa hii kuna rafiki yako hapa kwa nyumba ya Mungu, akiambiwa ndugu, ukipewa milioni 20 uwe huyu dada rafiki yako unaweza muua? Anasema 20 ni mingi, sema moja. Haleluya. Sema ngapi? Moja. Asifiwe Bwana. Yes. Auliza dada, kulingana na venye umekaa na ile maisha umekaa, ukipewa milioni 5 uwe mchungaji unaweza muua? Anasema hiyo ni mingi sana, lete 500,000. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile tu Jehova naye ndiye analinda uhai wetu. Ndugu zako hawa naona mmetoka tumbo moja toka nitoke. Akipata mtu amwambie ndugu, unaweza ua brother yako, hii ndio miti ya kumuua.
Ukienda fanya hii na hii utapewa milioni 10. Atasema umeenda mbali sana, sema 100,000. Kesho akuwe nini? Karibu na Judasi na kina Yoshua. Asifiwe Bwana. Lakini naye Jehova ni nani? Ndiye analinda uhai wako. Jehova ni nani? Huyo ndio unaaminia maisha yako. Usiamini brother yako, usiamini bibi yako, usiamini marafiki, aminia Mungu peke yake. Haleluya. Sijui kama sasa kuwa na shida ukatarajia marafiki watakusaidia, wakakwambia pia wao wako na mashida na wasubuhi watu. Asifiwe Bwana. Sijui kama usai kuwa na shida ukaamini wale watu naona kwa macho yako watakusaidia, lakini ukitarajia wanakosa kukuja. Kuna mzee mmoja siku moja aliniambia atafanya harambee, na mimi mwenyewe nikamwambia, ndugu, amini Mungu tuombe, achana hiyo harambee. Akaniambia hapana, pia mimi nachangiaga watu, hata mimi nitaifanya. Nikamwambia ni sawa, lakini mimi sitakuja, shika pesa yangu. Wacha nikwambie, hata ile chakula alikuwa amepika kwa sherehe aliitia majirani kwa barabara wakule, na akatukanana yake yote, akasema watu ni masetani, kazi yao ni kusaidiwa, yeye akiwa na mashida hawezi kusaidiwa. Nikamwambia ndugu, anayelaaniwa ni mwenye anatarajia mwanadamu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yote tarajia Mungu peke yake. Namba 7. Niĩ no njanjamũke ngĩkenagĩre ũtugi waku, nĩ ũkorwo gũthĩnĩka gwakwa we nĩ ũkuonete. Kũmenya nĩ ũmenyete ũrĩa ngoro yakwa yonete mĩnyamaro. Ati mimi naweza furahia, kwa maana Mungu anajua ile mapito yote anapitia, anajua ile mashida niko nayo. Siwezi kuja nikuhadithia ukiwa rafiki, utaniongea. Siwezi kuja nikuhadithia ukiwa brother yangu, utaniongea. Lakini Mungu anajua yale mapito nimepitia. Yeye ndiye anashuhudia yale mambo nayapitia. Kwa hivyo sina haja nikwambie mapito yanapitia, wacha nimwambie Mungu. Anajua yale mashida nimepitia. Mwanadamu kimwambia atakucheka, watu wenu watakuongea, marafiki watakuanika kwa TikTok na Facebook, lakini ukiambia Mungu atakushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Kuna mtu mwingine nilipata kwa TikTok akisema anaenda Ndoyari kupeleka mahali, na mtu mwingine akamjibu hapo chini kwa comment, akamuuliza kwani yeye ndiye anabaiwa bibi na umati. Asifiwe Bwana. Mwingine naye akaongea matope sana, akasema bibi ananunuliwa na mtu peke yake kwa sababu yeye ndiye anamchua. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mwingine baada akacomment pale chini akaongea matope kushinda wote, akanambia tunakubaia bibi, kesho ututume bado, tukuje tuomie mtoto. Haleluya. Tarajia Mungu, achana na wanadamu. Isikae fika wakati nataka usaidizi kwa wanadamu, lakini sadaka atoe nini wewe? Sadaka watoe. Wasiniambie ati nataka usaidizi. Sasa mimi mwenyewe nikauke kwa hapa ninyime sadaka. Sadaka watoe. Hiyo maneno ya kusema ati usaidizi. Sadaka toeni nini nyinyi? Sadaka mtoe. Haya, namba 8. Ukaga ukagirĩrĩria moko, ukagirĩrĩria moko-inĩ ma thũ, na no na nĩ gũkinyithia makinyithĩtie magũrũ makwa handũ hariĩ. Ata anakuja anashikilia kwa mikono ya maadui, kwa maana amekanyagisha miguu yako mahali pako na shimo. Haleluya. Kwa maana maadui wakiuliza siku ya leo, wewe hata hufai kukua uhai. Wakiuliza siku ya leo hatunatembea na miguu, wanakasirika. Wanaomba Mungu wewe mwenyewe ukuwe na uwete. Wakikuona kama nanona kidogo wananugunika. Ukikonda wananugunika. Fedha ikishuka wananugunika. Wanadamu ni wale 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 tu. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza siku ya leo ni kubaya sana siku hizi, sababu ukibarikiwa napata watu wengi akisema ati wewe mwenyewe uko na pesa unaweza ukasaidia. Ukifilisika wanasema hauna akili. Haya, wewe mwenyewe wakati uko na mashida hawatakusaidia, lakini watakuongea. Mimi nasemaga jambo moja hata hapa kanisani. We toa sadaka afu nianike kwa internet, sema ulitoa sadaka ngiri 1. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kunikondolea macho na kuniongea vibaya na hakuna kitu natoa. Hata ng'ombe ukienda kukamua na ipea nini? Majani. Pia wewe ukiniongea, niongee kama nimekula nimeshiba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki, atuangazie na atute.